Andika ukombozi wa familia na uchumi kupitia sadaka. Ukombozi wa familia na uchumi kupitia sadaka.
The liberty of family and the economy through offerings.
Pia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida ya kikosi kiitwacho Kiitalia, kikosi cha Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sema sadaka nyingi. Sema kutoa sadaka nyingi.
Kutoa sadaka nyingi.
Rudia tena, kutoa sadaka nyingi.
Kutoa sadaka nyingi.
Rudia tena, kutoa sadaka nyingi.
Kutoa sadaka nyingi.
Ndiyo, anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia, Kornelio, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa wakamuite Petro wakamuite Simioni aitwayo Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yapasayo kutenda. Na yule malaika aliyesimama naye akisha kuondoka, Kornelio aliwaita watu wawili katika watumishi wake wa nyumba na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma waende Yafa. Inua mkono wako tuombe. Yesu, uinuliwe na utukuzwe, Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya nafasi hii tunaenda kujifunza somo hili la ukombozi wa familia na uchumi kupitia sadaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Yesu ulijitoa kama sadaka pale msalabani, na asante kwa ajili ya saa hii Bwana, tunapoenda kwenye somo hili, kawafungue watu wako wanaotusikiliza kwa njia ya redio, walioko mahali hapa, wanaotusikia kwa njia ya mitandao ya kijamii. In the mighty name of Jesus Christ, I declare and I believe in Jesus name. Amen. Ukombozi wa familia na uchumi.
The liberty of family and the economy.
Matatizo mengi ambayo tuko nayo yanatokana na foundation ya familia.
Many of the problems that we have, they are coming from the foundation of the family.
Na matatizo hayo watu wengi huwa hawayaoni,
And those problems, many people, they can't see.
kwa sababu ni matatizo yanayojificha.
Because are the problems which are hidden.
Kwa hiyo matatizo yanayotokana na vifungo vya familia ni matatizo yaliyojificha.
The problems which are coming from the foundation of the family are the problems which are hidden.
Na ukitaka kujua, nataka nikufungue kidogo kabla hujaenda mbali. Kama kuna mtu anaumwa kifafa, ukifuatilia kwenye ukoo wenu utagundua kwamba kuna mtu mwingine aliwahi kuumwa kifafa kwenye ukoo wenu. Na ukifuatilia tena utagundua tena mababu wa mababu kuna mtu aliwahi kuwa na kifafa. Kwa hiyo hicho ni kifungo cha familia. Unashangaa kwa mwanao kimetokea. Hicho ni kifungo cha familia. Wengine akifika labda miaka 16 meno yanaanza kutoka. Ukifuatilia anapofika miaka 40 hana meno. Ukifuatilia kwa kina utagundua it is a spirit for your generation, kwamba kuna mtu kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, ndio ambavyo huwa inakuwa hakuna anayekaa na meno mpaka akafika uzee. Hivi ni vifungo vya ukoo. Wengine vifungo vya ukoo wao ni uchawi. Unakuta mtu aliokoka vizuri, alikuwa anamtukuza Bwana vizuri, kadiri anavyoenda litatokea jambo kanisani la kumkwaza, anakwazika, anakata tamaa, anarudi nyuma. Hakwaziki, anahama kanisa kwenda kusali lingine, ila anakwazika, anarudi nyuma. Akisharudi nyuma, anaanza kuitukana imani.
Anaanza kuutukana wokovu. Akishaanza kuutukana wokovu, kesho unamuona ni mganga wa kienyeji. Ukifuatilia ilikuwaje, aliyekuwa anahubiri madhabahuni, aliyekuwa anaimba, leo ni mganga wa kienyeji. Ni vifungo vya ukoo. Maana kwenye ukoo wao babu wa babu alikuwa mganga, akaja baba yake akawa mganga. Ile roho kama kifungo inamfuatilia, akiwa madhabahuni inamfuatilia, inatafuta siku ambapo ese. Maana hizo ni roho, wakati huko kwa Yesu hazina uwezo wa kukushambulia, lakini zinatafuta nafasi ili zipate mashtaka ili zikushambulie. Kisha vifungo vya roho za ukoo vinawashambulia. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo pasipo sababu watu wanaonewa pasipo sababu, wakati Biblia inasema uovu wa baba hata ubeba mwana, wala uovu wa mwana hata ubeba baba. Lakini ninakuambia kama utampa ibilisi nafasi, uovu wa baba yako utaubeba wewe, uovu wa shangazi yako utaubeba wewe. Aliyeenda kwenye mila hukuwa wewe, aliyeenda kwenye mila alikuwa ni shangazi yako. Lakini kama uko kwenye wokovu halafu kampa ibilisi nafasi, roho za shangazi yako zitakuvaa. Vifungo vya familia. Kama unanielewa, punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Wengine kwenye ukoo wao kifungo chao ni umaskini. Hata angelipata biashara nzuri, hata angelipata mtaji mkubwa, hauwezi kuendelea. Kila akifikisha 500,000 lazima mambo yaharibike, lazima apoteze. Kuna roho zinamfuata, lengo zitafune ile hela. Na huwezi kujua kama ni roho zinakufuata. Unaweza kushangaa mjomba wako anaumwa, umetoa hela. Kaka yako anaumwa, umetoa hela. Mtoto wako anaumwa, umetoa hela. Mpaka unapomaliza ile hela ndipo unafuu unatokea wa watoto wako. Hivyo vinaitwa vifungo vya uchumi katika familia. Na ukimuuliza mtu anakuambia anapambana sana lakini hatoboi. Lengo, shida ni nini? Ni vifungo vya familia au ukoo. Sasa vifungo vya namna hii tunaviondoaje? Wengine ukienda utashangaa gonjwa la aina moja, baba anaumwa hivyo hivyo, baba mdogo anaumwa hivyo hivyo, wa baba wakubwa wanaumwa hivyo hivyo, na wewe unaumwa ugonjwa wa aina hiyo hiyo. Hata kama ni ugonjwa unaotibika au ni ugonjwa usiotibika, hivyo ni vifungo vya familia. Maana yake ni ugonjwa feki. Lengo ni kuiondoa ile familia kwenye furaha. Lengo ni kuiondoa ile familia kwenye ushindi. Hivyo ni vifungo vya ukoo. Lazima ujue. Wengine inawezekana ni ugonjwa kama kisukari. Unajua kuna kisukari feki. Unashangaa babu hivyo hivyo, nani hivyo hivyo. Madaktari wako hapa. Kuna the disease of generation. Nakosea doctor? Nakosea? Eh? Disease of generation, yani magonjwa ya kurithi. Wanakuambia magonjwa ya kurithi. Hivyo ndio vinaitwa vifungo vya familia. Rabashaka marobosaka yakata. Unaona mtu hazai, ukifuatilia nenda ukaangalia, utaambiwa bibi yako naye aliolewa lakini alichelewa kupata mtoto, naye alichelewa kuzaa. Akikueleza namna alivyompata mtoto, utaona mahangaiko yake yalikuwa makubwa sana. Kinaitwa kifungo cha familia au ukoo. Maana yake kuna mtu aliifunga hiyo familia, kuna madhabahu imeifunga hiyo familia kwamba wasizae kwa haraka, ikiwezekana wasizae mpaka atokee mtu Mwenye ufahamu wa kiroho, spiritual mind, atokee huyo mtu agundue kuwa tumefungwa, ndipo abebe sadaka ya ukombozi aende na familia madhabahuni. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kujilaumu kwenye mambo ambayo unapitia, kumbe ni gharama za ukoo, kumbe ni gharama za familia. Na wakati neno linasema uovu wa baba hata ubeba mwana, kwa nini mimi nimebeba huo uovu? Haleluya, haleluya. BP na pressure, hata madaktari unakuta wanajaribu kukuuliza ugonjwa huu kuna ndugu yako aliwahi kuumwa? Maana wakicheki kikawaida wanaona huna mwili mkubwa, una mwili kama wa Anthony, lakini unaambiwa BP, lakini unaambiwa pressure. Sasa unajiuliza pressure, huyu mtu pressure na aka kamwili inatoka wapi? Sasa madaktari wanajaribu kwenda beyond. Hebu tuambie, kuna ndugu yako aliwahi kuumwa ugonjwa aina hii? Utasema ndio baba yangu. Yaani kifungo cha baba yako kimehama, kimekuja kwako. Magonjwa ya baba yako yamehama, yamekuja kwako. Sema lazima nifunguliwe. Mimi na familia yangu.
Mimi na familia yangu.
Mimi na familia yangu.
Mimi na familia yangu.
Mimi na uzao wangu.
Mimi na uzao wangu.
Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali leo tunateseka nayo, ni vifungo vya ukoo, sisi hatujajua. Na ndiyo maana ukiokoka usimpe ibilisi nafasi, maana kuna roho za ukoo, kuna mapepo ya ukoo, kuna mila za ukoo. Lazima ufunge milango yote. Sema funga milango yote.
Funga milango yote.
Funga milango yote.
Funga milango yote.
Na ndiyo maana akasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa tuliposoma Biblia inasema alikuweko mtu mmoja anaitwa Kornelio, mchaji wa Mungu, mtu mtaua. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sema sadaka. Sasa Biblia inasema panapo saa 9 ya mchana malaika kutoka mbinguni wakashuka, wakatumwa wakaongee na Kornelio. Alikuwa anamwabudu Mungu lakini ana vifungo. Lakini kwa sababu ya sadaka, Biblia inasema ikageuka kuwa ukumbusho mbinguni kwamba kuna mtu anaitwa Kornelio, kuna mtu anaitwa askari wa kikosi cha Kiitalia cha Roma anaitwa Kornelio. Haruhusiwi kuendelea kufungwa na roho za ukoo, haruhusiwi kuendelea kuonewa na roho za ukoo, haruhusiwi kuendelea kuonewa na magonjwa, haruhusiwi kuendelea kurogwa, maana yeye amejenga madhabahu. Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka. Alishushwa na sadaka, hakushushwa na maneno, hakushushwa na uzuri wa Kornelio, hakushushwa na cheo, hakushushwa na nafasi yake kwamba yeye ni akida, lakini sadaka ilimshusha malaika aenda akaseme naye. Na wewe sadaka yako leo imshushe malaika wa Bwana aongee na familia yako, afungue familia yako, afungue uchumi wako. Sema Yesu.
Yesu.
Malaika akashuka, akatumwa kutoka mbinguni, shuka ukaongee na Kornelio, mueleze aende Yafa. Kuna mtu anaitwa Petro ambaye nimemkabidhi funguo, akilifunga jambo lolote duniani linakuwa limefungwa. Akifunga mizimu, mizimu haiinuki tena. Akifunga uchawi, uchawi hauinuki tena. Akasema nenda ukamwambie. Kornelio akasikia sauti, akaongea na malaika ana kwa ana. Sadaka yako itakufanya wewe uongee na malaika ana kwa ana. Sadaka yako itakufanya wewe uongee na malaika kutoka mbinguni macho kwa macho. Watu hawajui nguvu ya sadaka.
Sadaka is very powerful. Offering is very powerful.
Sadaka ina nguvu sana.
Kwa hiyo Kornelio, malaika wakamwambia, sikiliza Kornelio, mimi nimetoka mbinguni, nimeambiwa nije nikuambie sadaka yako, sadaka zako na sala zako zimefika juu mbinguni kuwa ukumbusho mbele za Mungu aliye hai.